Watu wanaweza zoea mhubiri mwenye anatumiwa na Mungu vibaya mpaka waanze kumsema, mpaka wamumalize. They will finish you. Praise the Lord. During the crucifixions of Jesus, let this be a lesson to you. There was no follower. During his crucifixion, when Jesus was crucified, there was no one follower. I don't know whether I'm talking to somebody here. There was no one follower. All of them, everybody departed. Praise the Lord. Including the disciples, the loyal disciples, the people who were there every day. And I want to tell you, most of those who attended the suffering, the crucifixion of Jesus Christ, most of them were the members of his church. And especially those who have wale walikuwa na maono tofauti. Unajua kanisa inaenda inakuwa kubwa. Wacha kanisa hizi ilikuwa na issues nyingi sana. Wale hawakuhudumiwa vizuri, wale wanakuwa, wale hawakufanya, wale walikuwa wanapinga. And I want you to know also that wale walihudhuria mkutano wa Yesu wengi walikuwa wapinzani, waandishi na Mafarisayo. Na wacha niwaambie leo, nyinyi mumeanza, mimi nimekaa kidogo. Usiwahi kufikiria wale watu unawaongoza ni watu yako. Ndio mimi niliweka mkono juu, sina watu, including nyinyi sio wangu, nyinyi ni wa Mungu, nimewapeana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. If I own you, I will own problems. Somebody say amen. Mnanisikia lakini? Sasa nataka niwaambie, ukiwa na watu 100, sema amen. Ufanye tu hesabu yako rahisi ndio isikusumbue. 15% watakuwa loyalist wako kabisa. Ni watu yako kabisa, watasimama na wewe. 15%. Another 15% ni wapinzani na ni wakali. So uanze kupanga hiyo. 15% ni maadui wako kabisa na waendi. Praise the Lord. 70% watakuwa mahali hapo kila wakati. Ukihubiri vizuri, wana swing na upepo ya mambo yako mazuri, wanakaa vizuri siku hiyo. Ukikaa vibaya, wanainamia upande mwingine na waendi pia, wako na wewe. So kaa kila siku ukijua you have only 15% kwa kanisa ya watu 100. Sema amen. 15% watu yako watasimama na wewe, hata ukitolewa nguo watasema hii mtu tunaamini. Hata ukifukuzwa watakufuata kwa barabara, hata wakikukuta na dhambi. Wanaitwa confidence, hawawakuachi. Sema amen. So mimi hiyo ndio ilinifanya niwe iwe symbol, ministry yangu iwe symbol hata kwenu. Mimi siwaamini, nisiwafiche. I don't believe in you 100%. I will make mistake if I sleep knowing that I believe in you, because you will disappoint me. Praise the name of the Lord. I know most of you call me daddy. Then behind me, you can do something. Hello? Kuniita baba inaweza kuwa ni kitu nyepesi, lakini wacha niwaambie leo, uzito ambaye inaenda na jina daddy, kama hamjajua, ni dhambi kubwa sana na ni laana. Vile Mungu alisema, sema amen. Watoto, tiini wazazi wenu ili iwe vyema kwenu na siku zenu ziongezeke. But if you call somebody daddy, that person, hello, either he curses you openly or he doesn't curse you openly. Hakulaani kabisa kwa sauti, nimekulaani kwa jina la Yesu, ama asikulaani. Ile sheria, mimi najua mimi mnasahau vitu zingine. Kuna sheria, principles, kanuni za kukaa kwa baba ya mzazi na mtoto. Kuna wazazi wengi wavumilivu sana, hawatusi watoto yao, hawataki watoto yao mabaya. Hata watoto wanamuita majina mabaya, wanatukana, buda, oyo, pamongo, those things, yani ile majina ya kukejeli mzazi. Unaona? Lakini mzazi mwingine hawezi Hawezi akasema chochote sababu anaona niseme kitu. So haitakuwa kwa sababu baba hajaongea kwamba ati kitu haitafanyika kwa hiyo watoto. Itafanyika kwa sababu sio baba aliweka hizo vitu, ni Mungu. Na nimetaka niwaonyeshe leo, Mungu sio Mkristo. Are you getting what I'm saying? God is not a Christian. God is not a religious person. God does not honor religion. Mungu aheshimu dini. Mnanisikia? Kwa sababu yeye sio Mkristo. Mungu alikuwepo kabla ya kila kitu. Na vitu aliumba Mungu hatarudia kuifanya. Kuna kanuni ambaye zinaitwa kanuni za uumbaji. The principles of creation that God created from the beginning, and God will never change about that. Praise the Lord. When he says, children, honor your parents. And for you to learn this ministry principles, if we have a ministry ambaye tunaanzia kama ile ya Aaron kwenda mpaka huko chini, mafuta inatoka juu. Let me tell you, don't even try. Usijaribu hata kufanya bidii tutoshane na wewe. Usijaribu, sababu haitawahi kuwa. Mafuta yote inateremka chini kwa principle ya Mungu. Hakuna yenye inaenda hivi side and side, hati ndio sisi wote tutoshane. Haitawahi fanyika. Sema amen. Hata kwa huduma yote haitawahi fanyika. Hallelujah. So I want to show you today the principles of submission. And apart from that, the principle of fatherhood and sonship. Ubaba na umwana. Mwana, sema amen. Nimesema wazazi wengine hawataongea, lakini kwa sababu Mungu aliweka hiyo maneno, hizo vitu zitakuwa na effect kwa maisha yako bila baba yako, mpaka utajiuliza. Ndio mhubiri mwingine ama watu wengine wanaweza kukuuliza, uliwahi kulaaniwa na baba? Unaambia babangu haongeagi, hajawahi kunilaani, babangu alinipenda. Lakini unasahau peke yako ulifanya nini. Sema amen. Halo, unasahau peke yako kwamba ulikosa mahali fulani, ulifanya hii makosa. So nataka niwaambie leo hii kwa jina la Yesu, kabla sijasoma andiko mfupi, kwa sababu mmekuja na mmekuja kwa baba na mmekuja kuniona as a father. And surely Habakkuk alikuwa anauliza, if I be a father, kama mimi ni baba, wapi heshima yangu? Where is my honor? Mungu alikuwa anauliza hao. Is it Habakkuk or Malachi? Ni Malachi. Kama mimi ni baba kwenu, wapi heshima yangu? Where is my honor if I be the father? Praise be the name of the Lord. Let me tell you another thing. Success is very deceptive. Success is very deceptive. Ufanisi ni mdanganyifu. Ufanisi ni hatari. Ufanisi kwa ile lengo yako, unaweza fanikiwa kwa bidii yako, inaweza kukudanganya ufanye makosa mingi. Praise the Lord. Na success, mnataka leo muweze kujua success upaa. Success can fly away. Live knowing that. Hello? Father transfers inheritance, not success. Hallelujah. A father transfers inheritance, not success. Let me repeat again. I say a father. Baba uridhisha. Amen. Uridhisha urithi na sio ufanisi. Sema amen. Kama baba angekuwa anaridhisha ufanisi, wale watoto ambaye baba yao walikufa wangeshika mali ya baba yao na wangekuwa matajiri. Lakini wengi huuza na wanaenda kuwa maskini, kwa watu hawana kitu. Umewahi kuona? Umewahi kusikia? I wish I'm talking to somebody. Naongea na watu. Am I reasoning with somebody for sure? Yani usiwahi kudanganywa na kitu yote. Sema amen. Praise the Lord. Kuna pastor niliwahi kumfungulia kanisa ama alijiunga na sisi sehemu za mbali kabisa. Amen. Narok. Samahani kidogo. Nikaenda nikaona. Amen. Nilikuwa bado niko Kericho. Nikaenda nikaona, nikampatia vyeti, nikamwombea, Akawa anafanya kazi vizuri. Sema amen. Ni Mmasai. So mi tukawa na subira ya kusema kwamba huyu mtu ataniita niende nione kanisa, sababu niliombea, nilikuta kanisa ikiwa ilikuwa changa, ilikuwa karibu watu 70 hivi. Nikaombea hiyo kanisa, nikafanya prophetic pronouncements so that the church will grow. And I told him, you will succeed. Na si tukakuja, na mimi nikakuja. Hata si kuambia wengine tumepata, kwa sababu nilikuwa nasikia kwa roho yangu huyu mtu ananiambia kuhusu Jeremia Omoto, ananiambia kuhusu ananiambia unaonaje upako ya fulani. Kashangaa na amenitafuta. Amen. Na amesema ameconnect na mimi. So baadaye, baada ya miezi 6, kanisa yake ilikuwa na watu karibu 800. Unajua Masai, mmoja tu akiponyeshwa na ni ya ukweli, Masai apone kitu iondoke kwa jicho ambayo ilikuwa imekwama. Hakuna mwenye anakaa nyumbani. Na Wamasai hawana shida. Hata wakikula tumbako wako kanisani, ambaye mimi napenda, hata mimi sitafukuza. Sababu tumbako sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. So wale wanajaa kanisa, ping, wakajaa kanisa, hiyo mtu akawa amefaulu. Kujaribu kumpigia simu. Akasema, Bishop, sisi tumeendelea kivyetu. Hata saa hizi tunapanga kusajili huduma yetu. Mungu amekuwa mwema kwetu. Nini nini? Akampatia. Sasa niongeleshe ni secretary ndio tunaongea naye. Amekuwa na PA sasa. Amen. So tukawa nikaogopa kwa sababu sasa ukiona nimepewa PA mimi ni bure sasa. Lakini let me tell you, praise the Lord. I want to show you today that God respects and honor covenant. Covenant. Sema amen. God respects covenants. Anything do you think you are speaking verbally, ile vitu unafikiria tumeongea tu na mdomo, haikufika mahali, inafika mahali. So mjue leo kwa Biblia hakuna neno itaangukia chini. Maandiko ndio inasema namna hiyo. Na kwa sababu inasema kwa Mathayo 12:37, kwa kila neno mtu asemaye atatoa hesabu ya hilo neno. Na kwa maneno yako mwenyewe utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Sijui mnanielewa? So kwa sababu ule mtu alikuja nikamwombea na akaenda na akafanya madharau, mimi nikakaa. Sasa ndio juzi nilisikia kanisa haiko, walifunjika, walisambaratika, watu wengine wakaenda huko wakafanya huko. Mwenye shamba, mzee mwenye shamba akachukua shamba yake na akakuwa pastor. Sema amen. Si mnajua watu wanapeanaga shamba? Chunga sana shamba unapewa bure. Mwenye shamba anaweza kukufukuza. Sema amen. Unless mtoe sadaka kidogo. Kama huduma mtoe sadaka kidogo kwake na muandikiane. Lakini bure anaweza taka akuwe deacon, akuwe mzee kanisa, akuwe na influence, akuwe na sauti. Kama hana sauti, atatafuta wenye watampatia sauti. Sema amen. So nilisikia ilifanyika hivyo, watu wakamfanyia fujo yule mchungaji nini nini, akamalizwa kabisa, akanyang'anywa vitu, akawekelewa maneno, mashtaka. Wacha nikwambie, ukiwekelewa maneno na wewe umekuwa sio mwaminifu, hiyo fitina itakuwa na nguvu ya kukuangusha. Listen, spiritual cover is very important. Don't just underestimate a spiritual cover. Don't just underestimate spiritual authority. Praise be the name of the Lord. Don't think I'm nothing because I don't have the car you are driving. Msifikie mimi ni bure kwa sababu sina vitu nyingi kuliko wewe. Mimi nina vitu nyingi ya maombi. Mnanisikia? Nina nafasi nyingi ya kuomba. Mimi naomba sana mimi. Mimi ni mwombezi. Na zaidi ya yote, mimi nimepitishwa kwa moto ya majaribu ambayo Mungu alinipangia. Nimekunywa kikombe ambaye ni tofauti na ya kwako. Mimi kuna vitu nyingi nimewacha. Nimewacha uongo kwa sababu singewacha, Mungu alinilazimisha niwache. Nimewacha kuomba sambaza sababu Mungu alinilazimisha niwache. Si umewahi kusikia nikwambia Niwekee pamba. Praise the Lord. Sitaki pamba kabisa. Sihitaji na navumilia. Wakati mwingine hapa naishi na ugumu, naishi na upungufu, lakini sitaki sana nikuwe mzigo kwa mtu aina yote kwenyu. Sababu gani? Wakati mimi naendelea kutaka mingi, huenda nikavunja mipaka ya kutunza neno la Mungu na nikatumia kiburi ya uaskofu kudai kwenyu, na nitakuja kukosa kuingia uzima wa milele kwa sababu ya vitu kama hiyo. So kwa hali nyingi nimejinyima. Sema amen. Na sio kwamba sina haki kwenu. Nilisikia sana niliposoma ujumbe wa Paulo kwa ile kitabu ya Wakorintho wa pili. Amen. Niliposoma sana, kumbe Paulo alikuwa anafinya sana, hataki kuonyesha kwamba sadaka ni ya muhimu sana. Na mtu anayekuongoza lazima hale sadaka yako. Praise be the name of God. Mtu yote anayekusimamia lazima ale sadaka zako, akule sadaka yako. Kwa sababu gani? Paulo akasema mtafanya vizuri kwa sababu ile kitu kama Macedonia mlitamani kufanya ile miaka ingine. Alikuwa anaongelesha Wakorintho. Ile kitu mlitamani kufanya miaka 2 iliyopita, sasa ni wakati mzuri, ninatuma Tito muweze kufanya hiyo kitu kwa sasa ni wakati. Na asemi ni pesa, anasema kitu, kwa sababu alikuwa anaogopa kutaja pesa. Kwa sababu anasema ningetumia mamlaka yangu hata mimi, akasema mimi ningetembea na mke wangu, kwani sisi na Barnabas sio mitume? Kwani sisi na Barnabas hatuna haki ya kutembea na wanawake walioamini, wake zetu waliookoka, kama kina Petero? Unajua Petero alikuwa anatembea na bibi yake. Sikuwa nimesoma vizuri Biblia. Kumbe alikuwa anatembea na bibi yake na ndugu za Bwana James na Jude walikuwa wameoa, wanatembea kwa huduma na wake zao. Ni Paulo peke yake na Barnabas walikuwa wanatupa mbao. Praise the name of the Lord. But the other guys were carrying their wives around, preaching the gospel until when I dig, na kwa sababu nimefanya sasa uchambuzi ya kila mtu. Bibi ya Petero alisulubishwa mapema, alishikwa katika nchi ya Efeso na akateswa hiyo mwanamke mpaka akanyongwa mbele ya macho ya watu, mbele ya hadharani. Mkijua watumishi wa Mungu vile vitu wanavitia. Ndio mimi nasema saa hizi, are you ready for this thing? Don't only see the gospel in the sight of positive things that you are going to get. See also, angalia so pia iko, angalia tribulation, angalia mateso iko kwa hii njia hii. Usiangalie peke yake ile unapofanya kazi, usiangalie suti peke yake, vile sadaka italeta suti. Angalia pia injili, unaweza gongwa na rungu, I'm telling you. You know, in a society like this, tunajaribu kufanya vitu nyingi sana. Tutaongea siku nyingine kuhusu hizo vitu. Lakini leo nataka niwaambie. Hello, God honors covenants. If you have confessed that I am a father to you, praise the Lord. And I'm encouraging many of you, don't engage. Don't engage. Usikubali kunifanya your spiritual father if you don't feel comfortable. You are very allowed. Just be a very important person in this ministry. Amen. And do what you feel it is right. But anyone, yeyote unaoniita spiritual father, sema amen. You see, I don't want to feel burden. Sitaki nisikie mzigo sana wakati unapitia hali ngumu kukusaidia. Kwa sababu wacha niwaambie leo, if we don't communicate verbally, kama hatuongei, our spirits talk, our spirit. Mnajua roho zinatembeaga. Wakati unalala, roho inaenda. Roho inaenda mpaka Kiptewit, inakutana na Justice, wanagombana, yangu inarudi, ya Justice inarudi, inakaa kwake. Sema amen. Kesho nasikia kufanyia kitu Justice, mwili yani roho inazuia mwili, namwambia hapana. Kata usifanyie yote, hii mtu ni mbaya sana. Na mimi sioni ubaya yake, kwa mwili sioni ubaya yake, lakini kumbe roho wameongea na wamejua, wamefanya investigation yao. Sema amen. And I want also to almost concluding by saying this. Praise the Lord. We are not flesh, we are spirits. Let us begin from there. We are all of us Spirits. So when you talk behind my back, I might not get anything. But you see, the spirit, the greater spirit, the judge, who is God, will know your spirit and my spirit. And he will do judgment. And I will hear, nitasikia tu fulani anapitia hali hii, hali hii, hali hii, mpaka sisi tunaomba, sisi tunatoa mchango, nyumba yako imechomeka, tunakuchangia, lakini sisi hatujui roho mkubwa ambaye ni Mungu anakufanyia nini, anakukasirikia. Sema amen. So mimi, I also control myself. I don't want to say anything negative about my children, you my sons. Praise the Lord. Sometimes, hello, I am compelled, ninasukumwa niweze kuhandle matter ile nimesikia kwa ukali, lakini saa zingine naenda hivi kwa sababu najua haki. Amen. Hautawahi kuruka haki, kwa sababu nataka nirudi niseme kwamba katika Zaburi 89:14 inasema kiti chako cha enzi ni cha haki na hukumu ya haki. Rehema na haki upita na upendo upita uso wako kila wakati. So Mungu ukalia kiti chake cha enzi ya hukumu ya haki. Your throne. Praise the Lord. Eh? Wacha niseme kwa Kikale, ng'echereng'ung nebo laitornatet. Amen. Kobo kirwoketab imanda ak imanda. Kata en Kiingereza ko righteousness, justice and righteousness. Komotindoi Kipsigis. Kirwoketab imanda ak imanda. Teben Jehova. So when God judges, he doesn't respect anybody. I want you to know the book of Acts chapter 10 verse number 34 inasema Petero akafungua kinywa chake na akasema, kwa kweli nimejua leo Mungu hana upendeleo. God does not show partiality. God is not a respecter of man. Praise the name of the Lord. Because you see, sisi hapa tunaweza tumia vyeo vyetu, position ambayo umepewa kama reverend, kama overseer, kufanya vitu ambaye si ya haki. Na ukafikiria kwa sababu bishop hatajua ama washirika hawatamwambia bishop ama nani ama wajaribu. But ile haki haitakuachilia upite. Nataka ujue haki ya Mungu. Na wacha niwaambie leo. Sema amen. Nani aliwaambia watu wenye dhambi huko nje haki ya Mungu haiwashughulikii? Let me tell you. Praise the Lord. Haki ya Mungu si ya Wakristo. The righteousness of God and what we call justice. The justice of God does not serve believers. It serves universe. That is why God hold the car ya wenye dhambi. Walevi wamejaa kwa gari mpaka dereva ni mlevi, na wanaenda mpaka wanafika nyumbani na haianguki, hata ikijaribu kuinama hivi inarudi kwa barabara, na ni mlevi anaendesha, kwa sababu haki ya Mungu inasimama. Mungu haoni haki ya kuwaua hiyo watu. Wakati mnasema muite bunichu, Mungu anasema watafika. Wewe ni nani? Who are you to say these people are going nowhere? Mnacheza na Mungu jamani. Praise the Lord. Mimi nataka niwafundishe maneno kwa sababu mmekomaa nyinyi. Mmejua haki. So Mungu hutenda haki kwa watu wote. Ndio maana ikinyesha mvua nzuri inanyesha, mkienda asubuhi na mbegu, wewe umejazwa Roho Mtakatifu, unaongea na mdomo mpya ama lugha mpya, unaenda kupanda mahindi reika pasalabroli bikanta. Mwenye dhambi anaenda na mbegu na anapanda na wewe na inamea sawa. Kama mahindi inachukua siku 7, bora amefanya ile kitu principle ambayo inahitajika. Mwenye dhambi akipanda mahindi kwa shamba, mwenye dhambi kabisa, nondi ngenine le cheptengekyo konde ng'weny keswek kole ngurutu chebo biik en betusiek 7, kama wengine inamea yao siku 7, hata yake inamea. Wakati unapalilia na unapalilia na lugha mpya, hata anapalilia. Na usishangae store ya mwenye dhambi inaweza vunjwa na mahindi. Yaani anavuna mpaka inavunja store, mpaka ushangae, yoitono Mungu kazi, Mungu anafanyaje kazi? Kwa sababu listen, praise the Lord, God does not respect a man. God respects his principles. Kuna vitu leo mwenye dhambi akifanya atafanikiwa. Mnanisikia? Mwenye dhambi leo akiwahurumia wanaoteseka atakuwa ameguza button ya principle ya Mungu ya ile kitu. If an unbeliever gives, praise the Lord. The Bible says, give and ye shall receive. Peana na utafanya nini? So if someone gives and is not born again, listen, the principle will work. It is not Christianity that will work. Principle of God, The righteousness of God, the truthfulness of God. Somebody say amen. Will answer to that person. Somebody say amen. Hallelujah. Hamjaona wenye dhambi wengi wenye wamefanikiwa sana, wenye wako na wanasaidia watoto Waislamu, Wakatoliki. Don't compare yourself with Catholic. Hii kanisa walokole ukora ni nyingi. Sababu Mungu anaona sisi tunataka tu tukule leo haraka, tunafanya hivi na hivi. Hawa Catholic hawapangi kwenda kwa hii dunia. Wamejenga hospitali. They have saved thousands of life. Wewe uko na kanisa ya watu 30 ama 50 na 25 ni wachawi. Wakatoliki hawajali hiyo vitu, lakini wamejenga hospitali. Mother Teresa huko wamewekwa kati ya watu ambao wanaitwa generals kwa kitabu ya Generals. Nikashangaa Mother Teresa. Catholic wako na siri ya yote ya Biblia kwa sababu walikuwa kwa hao ndio walikuwa wanaitwa Crusaders. Crusaders ni wale walikuwa wanatumia cross, msalaba na panga kwa upande huu. Walikuwa wanafanya vitao, msalaba hapa na panga hapa. Waliua Waislamu, wali Roman Empire. Ndio wale Crusaders walikuwa wal convert to Roman Empire na walirule miaka mingi. Na ile vitu walifanya, my friend, wamejenga library kilomita 37 kwa Vatican ndani ya shimo ambayo vitabu ziko. Kuna kitabu inaitwa The Book of Ido. Catholic wanaweka hizi vitabu ambazo zilipunguzwa kwa Biblia, wanaweka, wanajua kila kitu, wanaweza kumanipulate dunia na wakabadilisha Biblia, walete ile light kwa watu, kwa sababu wanataka kurule dunia. Catholic ni wabaya. Ukiona mtu wako kwa Catholic, ombea kabisa, ni mbaya kuliko mtu devil worship Mkatoliki. Mjue leo hiyo siri. Unapoombea mtu ya Catholic, ombea ni kama unaombea devil worshipper. Yaani mtu amepotea na ni ngumu kukombolewa. Na hiyo watu sasa, when they do the right things, ndio maana yake Ayubu akaambiwa ukifanya haki, ama ni nani aliambiwa? Jona, ukifanya haki hautahesabiwa haki. So listen, ndugu zangu, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kama hufanyi haki, usifikirie kwa njia ingine. Amen. Usifikirie kwa mambo zingine uta influence Mungu kwa njia ingine tofauti. Anyway, hallelujah. Listen, let us now read that book, Exodus 25, verse number 8 and 9. Nafikiri ni andiko tulisoma jana. God says, do everything according to the pattern and let them build me a tabernacle that I may live among them. But everything should be done according to the pattern. I want to tell all of us here, where there is confusion, where there is a lot of issues, God does not abide in a place where people violate the pattern. Am I talking to anybody here? Mahali watu hawatunzi mwelekeo na mpangilio, ndio unakuta huduma zinakuwa kubwa na zinaanguka. Listen, to build a ministry is very difficult. It can become a big thing, but to fail is a single day. Amen. To fail is how many days? A single days. Don't celebrate. Praise be the name of God. Msisherekee ama usishangae wakati unasikia dini fulani imevunjika. Sema amen. Watu wengi walikuwa wanaongea kuhusu Full Gospel, hata Full Gospel imevunjika, Full Gospel imefanya nini? Kwa sababu nataka niwaambie, mnaenda mpaka mnafika mahali mtumishi mkubwa anafanya dhambi, inafichwa, inaisha, na huyo mtumishi akifanya hiyo kitu inakuwa legacy. And that is why when it comes to God, hallelujah, God doesn't deal with people, he deals with a person. So don't tell me God doesn't respect authority. God can never violate the authority. Say amen. That is why it is important to hold the man of God in prayer or a leader in prayer. Because the failure, a secret sin of a leader, it affects the church. Si dhambi ya siri ya mkubwa inaharibu kanisa. Hata ufanye nini.
Sema amen. Na ndio maanake Mungu alimwambia Musa, angalia, fanya nini? Angalia ili ufanye kila kitu kulingana na mfano. Listen, there is nothing new. Moses did not introduce nothing new. Moses did not introduce tabernacle. Tabernacle was existing in heaven. And he was just only told to do a shadow. Shadow. Kifuli. Vitu yote Musa alifanya ni kifuli ya vitu real. Kwa sababu Mungu aanzishi kitu. Alimaliza kazi yake kwa siku 7. So hakuna kitu anaanzisha. Na kwa sababu Mungu alikuwa anataka kufanya copy kwa dunia, mbinguni alitaka mbinguni iwe copied to the world. So that the way God is worshipped in the world should be worshipped on earth. So copying heaven to earth or bringing heaven to earth. Unaona? So that akasema lazima kila kitu. Ndio maana yake akamwambia Musa futi 30 na isiongezeke kulingana na vile umeonyeshwa, kwa sababu Mungu alileta ile iko huko ikae hapa, ili ile vitu taratibu. Na Mungu nashangaa kwa nini Mungu asiwachane watu na aanze kubariki watu mwenyewe, lakini alisema ikifuatwa ile utaratibu iko huko, ile vitu inafanyika huko itafanyika hapa. Na ndio maana yake Yesu akakuja akafundisha akasema, Baba yetu uliye juu mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako ifanyike hapa duniani inapofanyika mbinguni. Let me tell you, mapenzi ya Mungu haitafanyika duniani kama wenye dunia hawatafanya mapenzi ya Mungu. Ni mpaka wa dunia wafanye mapenzi ya Mungu, wajenge, wafuate pattern vizuri, wasireduce, wasiongeze, wafanye kitu exactly. That is why perfection is essential. Perfection is a must. Am I talking to anybody? Be you holy as your Father is holy. Perfection is a must. It is not a compromising. Sio kitu ya kujadili. It is not subject to discussion. Perfection is a must. And I want to say this with a lot of humility that all of us, including myself, maybe have not got into that perfection. Yaani nikuwe kabisa vile Mungu alisema hii kitu nyoroshwe ikae namna hii, ndio nitakuja kukaa katikati yenu. Munijengee himaya, munijengee hema, munijengee tabernacle ili nikae katikati yenu. Sasa tuache mjengo ya manyumba, tujenge nyumba ya Mungu ambaye ni binadamu, mimi na wewe. Tujenge organization ambaye sio Shem, ambaye ni mimi na wewe. Sema amen. Tufanye vitu vya haki ndani yetu. Sema amen. Tukisema kufika tarehe fulani, tumetoa kitu fulani na tumefanya na tunasikizana wote, siku ile vitu yote itakuwa inatiririka. Sema amen. Sikia vile mstari wa 40. Kwa hiyo tu mstari wa 40.
Rib si iyai tugul kou kerkeindanywan Ne kikiborun en tulwet.
Tugul kou kerkeindanywan. Kole ichop chuket anan kole rib si yai kit nekakimwa.
Rib si iyai.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kiingereza inasema, and see to it that you make them according to the pattern which was shown to you on the mountain. Amen. Chunga kabisa ili ufanye vitu kulingana na mfano ulivyoonyeshwa mlimani. Listen, inaccuracy. Tulisema jana inaccuracy inasema nini? Kukosa usahihi. Usahihi. Inaccuracy, kukosa usahihi, kukosa ukamilifu. Unaweza kosa ufanisi kihuduma. Tulisoma tena kitabu ingine inaitwa Second Chronicles chapter 25 verse 1 and 2. Soma tena kwa Kikale binti. Chronicles. Alikuwa na umri gani? 25, ehe. Alipoanza kutawala.
Amazia alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 29.
Miaka 29, 29 years.
Maana yake miaka 29.
Ehe.
Na jina la mamaye aliitwa Yehoadani wa Yerusalemu.
Wacha niwaambie leo kitu moja, kwa nini Biblia inataja mama mahali ingine na wengine hawataji? Mimi nataka muweze kufahamu vizuri. Ilikuwa ni muhimu. Mmewahi kujiuliza wahubiri? Unajua mimi naongea na wahubiri. Na wahubiri wengi nyinyi hamjauliza maneno mingi.
Mmewahi kujiuliza kwa nini Biblia inataja mama ya mfalme wakati mwingine na haitaji? Mmewahi kusikia mama ya Daudi? Mmewahi kujua mama ya Daudi anaitwa nani? Hakuna. Lakini huyu mama yake anasemekana anaitwa Jehoada.
Ya damu.
Yehoada. Sasa walikuwa wanatajwa kwa sababu gani? Wafalme waliofuata Daudi walikuwa nao wanawake kutoka kwa mataifa. Na ilikuwa ni ya muhimu sana mtoto atakuja kuwa anakuja kutawala ametoka kwa mama gani? Kwa sababu akiwa ametoka kwa mama Myahudi atakuja kufanya vizuri. Na kama anatoka kwa mama Msidonian, Muhiti, Mwamori, kama mama ya Ahab. Mama ya Ahab alikuwa ni binti wa mfalme wa Sidoni. Mwabudu wa, sio Sidon, Edom. Edomites walikuwa wanaabudu Baal. So automatic mama ya Ahab alimfundisha mjamaa. Na mimi nataka leo muweze kujua hivi. Wanaume hawafundishi watoto tabia, ni wanawake. Ukiona watoto watukutu ni watoto ya mama, tabia ya mama. Wazazi wanaume wanatoa. Their work is provision, but training is for the mother. Praise the Lord. Training is for the mother. So when you marry a stupid woman, automatically you will have stupid children. Either you like it or not, it will happen. Hebu jifundisheni hata bure watoto ya madam. Si kuna watoto ya madam na watoto na mama kawaida. Watoto ya madam mwenye alikuwa anafundisha kwa shule wanaongea Kiingereza wakiwa wadogo. Na wanakuwa werevu kwa shule, wanakuwa namba moja. Lakini loga yo watoto wa mama. Watoto wa mama kawaida. Sema amen. Mtoto anakuja anamuonyesha kitabu niko si chemilo, yani amepata zero. Lakini mama anasema kwa wako chukua ndani, enda weka kwa kabati. Yani hata oh, ndio huyu madam. Praise the Lord. Ndio madam tuko naye leo mahali hapa wa shule. Hivyo ndivyo ilivyo familia ambaye mama ameokoka vizuri na anajua maandiko. Utakuta watoto wao watasema poem ya Biblia kwa mkutano mkubwa bila woga, sababu mama alimfundisha. Children speak the language of their mother, not the language of the father. And the world destroy the children who are not taught by their mother. It is not the children who are not taught by their fathers. Na hiyo ndio inasema asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. So mama kimsingi wanafanya kazi kubwa sana kwa maisha ya mtoto. Kwa umri mdogo, mwanzo wa maisha ya mtoto mpaka umri fulani, umri wa karibu 10 na kitu, mama husaidia sana. Mpaka kwa siku ya ndoa ya mwanaume, mama anaongelesha mtoto wake, sio baba. Praise the Lord. Baba akimuita kijana yake amwambie usiolewe. Nimeona tukiwa na issue na mama kila wakati tunaulizana, hii watoto wanaanza hivi na hivi na hivi. Mimi naambia ongelesha hawa, sababu ni style yake. Na anajua vile wanaume wanahangaishwa, vile hata amenihangaisha. Anajua. Praise the Lord. Si kwa ubaya. Hujanihangaisha kwa ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mama huyu akifundisha watoto wangu kuhusu wanawake, sababu anajua. Sema amen. Tutakuwa na nyumba nzuri. So ndio maana yake maandiko hapa itaje mama ya mfalme. Ni kwa sababu mfalme atakuja kutawala nchi na atakuja kuwa na miungu kulingana na vile mama yake alifanya. Sema amen. Wakati Rachel aliiba miungu ya Yakobo, ya Laban. Ilikuwa Laban, si ndio? Hicho Rachel wanamuni miungu na akaweka kwenye bagi yake, na siku ile, praise the Lord, akakalia na akaambia baba yake, nina siku za mwezi siwezi amuka, lakini ndani ya gunia ilikuwa miungu. Sema amen. Akaweka uongo kwamba ni mwezi. Yakobo mwenyewe akakiri kwa kinywa chake. Nataka leo niwaambie wanawake, praise the Lord, Jesus is the head of a man. A man is the head of a woman. When a man pronounces a curse in a family, it can kill you. Daudi baada ya kuimba tu alimlamu Mikal binti wa Sauli.
Akamwambia, leo unacheza mpaka unavua mavazi kama mjinga mfalme mbele ya wanawake, mbele ya watu maids, wajakazi. Daudi akamwambia, kama si kumfurahisha Mungu leo hii na kama si kusherehekea kwa sababu ya Mungu aliyenifanya niwe mfalme nikaondoa baba yako kwa kiti, hiyo tumbo yako itazaa matunda, na kama ni hivyo hautawahi kuona mtoto. Na Daudi akaenda. Praise the Lord. Unaweza laani mke wako namna gani asiwahi kuzaa na unataka watoto? Hakuwahi kuzaa mpaka akakufa Mikala. Na nyinyi nataka leo muamini, mjue maandiko vizuri jamani. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Hii andiko ambayo tumetaja mahali hapa, huyu ni mtu ambaye mama yake alikuwa mwokovu. Jehoiada alizaliwa na Myahudi wa Yerusalemu. Huyo mama mnasikia. Mstari wa pili nasema, ulikuwa umemaliza ya kwanza?
Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana,
Akafanya yaliyo nini? Yaliyo mema machoni pa Bwana. Ehe.
Lakini si kwa moyo mkamilifu.
Hiyo ndio issue, sio kwa moyo mkamilifu. Underline kwa Biblia yako, soma kwa Kikale. Kibo kenyisiek ata Amasia kingondoe?
Kibo Amasia kenyisiek 25 yekitou kolaitorani.
Yekingotou kolaitorani.
Ak kilaitoran kenyisiek 29 en Jerusalem.
29 En Jerusalem.
Ak kainetab kamenyin ko ki Jehoiada nebo Jerusalem.
Kamenyin Jehoiada. Nebo Jerusalem.
Ak kiyai nemie en taitab Jehova ako ma en muguleldo neikesunotkei.
I want to tell you, can you hear that? He did what was right, but not with loyal heart. I want to tell all of you, praise the Lord. Nimeanza saa ile kwa wale mlifika. Mnaweza kuniona unaniita daddy, unanifurahia, lakini nikiwa, praise the Lord. Nimesikia wengi unaniita daddy kwa sababu ya mbele ya watu, lakini ukiwa nyuma unasema Bishop Ngetich Jones Mongen hamjui huyo mjamaa anaitwa John, huyo ndio tunafanya kazi pamoja naye. Yaani unaniongea sarcastically vibaya sana nyuma yangu, alafu unataka baraka ziflow kutoka kwa kichwa ikuje mpaka kwako. The flow that will come is coming for your destruction, because I will never curse you. But the principles, the universal principles that God pronounced them, praise the Lord, they are protecting me, even me without answering. Because you choose me to call me a father and you put me and I'm put in that position and you come and say you submit. If you submit without following the protocols, spiritual protocols, it will haunt you. It will destroy you. You better stop. You better change or you stop completely not to call me your spiritual father. And you are allowed. I thank God for the spiritual fathers. You can change. You cannot change your biological father. But spiritual fathers, you are allowed to change because it depends on graces. You can decide to join a grace different from the one you used to be. And you are allowed. And I don't want to be rigid with you. I say from the beginning, you are not my own. You are of my God, whom I serve. Am I talking to you? Praise the Lord. Nyinyi wa Mungu. Nyinyi watoto ya Mungu. Hello? Sasa mmesikia vizuri. Huyu mtu, yani you ask yourself, how can somebody write a statement? Mtu anaweza andikaje statement? Huyu Amasia alifanya maadili ya adili machoni pa Bwana, lakini sio kwa moyo uliokamilika. Do you see the reason why we have breakups? We have inequality katika huduma yetu. Tuna mali wengine haiendi vizuri. Ni kwa sababu gani? Praise the Lord. Listen. Tutumie tu ya vijana. Juzi tumesema Oktoba isiishe kabla hatujatuma 10,000. Amen. Wapi Wesley ya Boito? Wesley ya kanisa ya Boito hako na watu 4. Watu ngapi? 4 members. Amen. Na msiwahi kufikiria mimi ni mjinga kwamba sijui fulani ana tabia fulani na mnajiuliza mbona bishop haulizi. Do you know I'm not allowed to destroy anybody? Amen. Nikijua wewe umepanda sumu kwa washirika 20 na umelala na wengine ama umefanya vitu mbaya, do you think I'll come and break that place? I will not. I will leave it to you. It is yours. Let me tell you, the people you lead, you own. Amen. Na wacha niwaonyeshe Mnajua Mungu alipokuwa anatoa watu kwa Misri, alitoa akisema, "Nimeona tabu ya watu yangu." Kwenda kwa njiani akasema, "Musa, watu yako. Hii watu yako," sema amen. Yaani Mungu anaenda anabadilika huko njiani kwa sababu ameona tabia ya hii watu. Sasa alisema, "Nimeshuka, kochuruge Mungu. Nimeshuka niwatoe watu yangu kwa nchi ya utumwa na mateso ili niwapeleke kwa nchi ya asali." Walipofika njiani wakamwambia Musa, "Hao watu wako niruhusu." Kwa sababu sasa unaona sasa wanaanza kunegotiate na Musa kuhusu watu. Sababu watu ni wa Musa. Sema amen. Niruhusu nifanye nini? Niruhusu niwaue. Am I talking to anybody here? Sikieni. Watu wagumu, watu shingo ngumu, Mungu hawabadilishi, Mungu anawaua. Sababu mtu roho, kwa Biblia ndio mule usiritukutuku. Moyo wa mtu ikishaharibika, hakuna mwenye atarekebisha. Na ndio maana yake maandiko inasema kwa Methali 16:1, maandalizi ya moyo ni kazi ya mwanadamu na majibu ya ulimi hutoka kwa Mungu. Ukishaandaa moyo wako, Mungu anaweza kukujibu na kukusaidia. Hebu mnisikie. Bwana Yesu asifiwe. So Musa, wacha niwaambie kitu kimoja wahubiri. Haleluya. Mungu alifika mahali akasema, "Musa, niruhusu, wacha niue watu, alafu nitengeneze kizazi kingine kwako." Musa akamwambia Mungu, "Huwezi." Imagine mhubiri anaambia Mungu, "Huwezi, you cannot. Tubu kwa hiyo jambo ulisema. Repent from that word." Because Mungu, wacha nikwambie kitu kimoja, we Mungu, utachekelewa. Mimi nakuzuia jina yako Mungu, mimi nataka nikusaidie. Mungu, I want to protect your integrity. People will laugh at you. People will say, because God will not bring them to the promised land, he destroyed them in the wilderness. Let them be. Musa akakubali magaidi ambaye baadaye walimweka shimo. Walimaliza Musa mwenyewe. I want to tell you, hata sisi tukipima vizuri tuone wewe ni gaidi na kanisa yako yote, tunakuacha. Kwa sababu sio lazima tupate sifa kwa makanisa. Tutaenda mahali ingine. Yesu mwenyewe aliambia wanafunzi yake, "Nimewatuma lakini msiende Asia. Don't go to Minor Asia," kwa sababu wapo ilikuwa ni India. Mahali ambapo wachawi, magaidi, waabudu sanamu ni nyingi. Akaambia msiende huko. Yesu mwenyewe anasema msiende Minor Asia. Sasa mimi nataka niongee na nyinyi. Praise be the name of the Lord. Kwa sababu mmekuja kuniheshimu kama baba leo. Hallelujah. Do you think what you are doing? Let me start from that. Do you think you are doing because of loyalty and love, or you are doing because you are compelled? Mnafanya hii kitu mmefanya kwa kupenda, kwa upendo, ama mmekuja kwa sababu nitasema fulani hawakukuja, kanisa fulani hawakukuja, na pia utaonekana kanisa yenu mumeenda kando ama nini, mmekuja kunifunika macho? Kama mnafanya na haki, sema amen. Sababu nawaambia leo, kuna wenye wamewahi kuja kunibariki na shilingi 1,000, na wamekuja kabisa na shilingi 1,000, na mimi niliona roho yao, nilifurahi sana, kwa sababu that is what they can afford, na walikuwa wanatoa akilia, sababu 1,000 kwao kutoka ni kama maisha yao imeenda. Lakini kwa kanisa yako, sema amen. Ukitaka sahi kununua kitu ya 100,000 mwingine, ni kama maji unanunua. Lakini wakati inafika kuniletea, lazima unikuje tu unifunike macho ili uende. Na unaamini neema ambayo Mungu amenisaidia na baraka ambayo Mungu amenisaidia itafanya kazi kule uliko. Wacha nikuambie, huwezi danganya Mungu, huwezi jidanganya, na huwezi danganya principles. Mi sitambui shetani. I don't want to mention devil. You can never lie to principles. Inaitwa spiritual natural laws that governs the spirits. Somebody say amen. Inatawala na ina rule kwa maroho. Sema amen. Ambayo itavisit huduma yako, itavisit, itatembelea kanisa yako, itatembelea watoto wako, itatembelea. So ni heri, wacha niwaambie kazi ya ukuhani. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya Wakale na kimila yao ya tumdo, ile ya tohara. Chemokimite, yani kuna vitu hii unashikilia, hii ishikiliwi. Na tunafunga kitu fulani. Ile inafunguliwa, tunafungua hiyo ngozi. Hii, na tunafunga ngozi, tunafunga. Ni viapo ya ukweli na tulifuata. Na ukifuata vizuri inafanya kazi. Sasa tumeokolewa, tuko nyumba ya Mungu. Na sisi ni wakora.
Even this place where you are standing, it is condemning you. The microphone you are holding to preach in your church is condemning you. Nguo unaovaa inakasirikia wewe. Inakasirikia uongo unaofanya. Mnajua mimi ni mtu mwepesi hata kuomba mtu yote msamaha. Kwa sababu gani? Ndugu zangu, I am very humble. Na sitakagi vitu ya kwenda hivi na hivi. Natakaga vitu ya haki kwa sababu kuna siku zitakuja. Hiyo haki ambayo tunakataa saa hizi. Haki ni mnyonge, lakini ikisimama inavunja, inaharibu nyumba ambayo imejengwa muda mrefu. Sema amen. Haki ni mbaya. Na wacha niwaambie, ulimwengu iliumbwa na haki ya Mungu. Na vitu yote ambayo imeumbwa na uongo zitaanguka wakati haki itasimama. Namaliza nikisema leo hii, praise be the name of the Lord. So listen. Sitaki kusoma hapo. Mnakumbuka yule mfalme katika kitabu cha Wafalme wa Pili 13:22 huko, ambapo inasema Elisha alikuwa mgonjwa ya kufa. Sijui nimequote right scripture 14 to 19. Inasema kwamba Elisha alikuwa mgonjwa wa kifo, na Yoashi mfalme wa Israeli akateremka kwake na akalia usoni mwake akisema, "Baba yangu, baba yangu, magari ya moto ya Israeli na farasi." Akasema, Elisha akamwambia, "Chukua nyuta yako." Akachukua nyuta, akamwambia, "Piga mshale." Akapiga. Akamwambia, "Chukua tena, piga chini, shoot your arrow." Akashoot on the ground. Akaambia tena mara ya pili, "Piga tena." Akapiga. Alipiga mara ngapi? Tatu. Biblia inasema nabii akakasirikia ule mfalme Joash. Kwa sababu gani? Alikuwa akaambia, ungepiga mara tano ama mara sita, ungewamaliza kabila gani hapo? Yeah? Nafikiri Safisha anasoma ni kabila gani? Amen. Yeah? Ungemaliza Washamu, you will have finished and destroy all the Syrians. But because you did not do better, let me tell you today, in the ministry, if you shoot once, kama unafanya vitu ambaye si kamilifu, mnafanya fanya vitu kama kwa mchezo, kwa sababu unaona, wacha niwaambie, uaminifu unaanza na vitu ndogo ndogo. Sema amen. Faithfulness, diligence. So accuracy is a must. You must be accurate. You must be what? You must be what? For your ministry to succeed, you must be what? Accurate. Accurate. Hizi vitu ya breakups, spiritual breakups, yani unasikia kuomba siku 3, unaomba siku moja na umevunja. Watu wanaenda fasting, una kiburi. Nataka niwaambie leo, kiburi utangulia kuanguka. Pride come first before the fall. Listen, praise the Lord. Usiwahi kuidharau mambo ya kiroho. Hata wakati mtoto anajifanya mnabii na anaongea unabii kwa kanisa, sikia vizuri, usidharau tu na kurubbish watu. Unasikia? Sikia vizuri, ebit komnyi. Maybe God is speaking. Be that kind of a person who listen. If your heart tells you that, do you know that God sometimes cannot speak loudly, verbally, audibly? Anaweza kuongea kwa moyo wako akwambie, toa kitu fulani ikuwe kafara, toa kabisa, sacrifice, ili ni kwanza nikubariki. Na mimi nasema hiyo kwa sababu sisi kwa nyumba yangu sisi ni watoaji. Tumetoa shamba ya eka 2 ya Kipsitet, si ndio? Tulitoa. Praise the Lord. Niliambia mama nimesikia Mungu na nashukuru Mungu mke wangu huyu. I believe if she is not the best in the world, she is the best here in this ministry, according to me. Praise the Lord. Because nikisema ni the best kwenyu alafu baadaye akitoka hivi, hii ndio the best, ni the best kwangu. Praise the Lord. Wanawake wengine anasumbua watu. And let me tell you, your failure is in your union. Nataka leo niwaambie, kama una mtu ambaye hamuelewani kwa njia ya wokovu, kwa njia ya imani, tayari ni hatari. That is already a link that will trouble your ministry. Atasumbua huduma yako polepole huko mbele. Hata ukijaribu kuimba sana. Sema amen. Naona tulijaribu mahali ingine, Hapa sehemu za ilikuwa ni Mauche. Praise the Lord. Tukawa tunaimba na mama fulani alikuwa anatuongoza kwa wimbo na anaimba kama malaika. Amen. Anaimba sasa ndio tuombe ndio mimi niingie mahubiri. Akaingia kwa nyumba. Bwana yake akaingia. Amen. Na akamchota kofi kwa sababu alikuwa amelewa. Kwa mdomo, pam, wimbo wewe Jason, ikaenda kabisa. Praise the Lord. Mama akamfurutwa nje na akaenda akamwambia, unafuata fuata hii matakataka yenye yako hapo ndani, umewacha ng'ombe yangu wapi? Umewacha watoto wapi? Na akaenda na mama. Praise the Lord. Yani confusion ilituchukua 35 minutes kabla hatujashika laini. Hata sijui nitahubiri nini sasa. Sababu hii mama ndio alikuwa analeta Mungu chini. But she was connected to someone very wicked. That man was too wicked. So they left. Praise the Lord. That's why I'm saying, amen. You can marry also a woman, mwanamke ambaye ni katili, huduma itachelewa. So union matters. Union matters. I want to tell you, if you want to engage in a spiritual, that's why Paulo akasema wengi mungekubali mkae kama mimi, ndio huduma yako itaenda haraka. Most of the successful apostle was Paul, sababu alikuwa peke yake. Lakini ukiwa na tusichukie, unajua kwa hii huduma sasa tunaweza kuwa na watu hawana mume na wanafanya kazi mzuri. Praise the Lord. Na mume wao sasa ni Yesu. Na wale wako nayo pia. Amen. Kuna wenye wanasumbua, kuna wenye hawasumbui. Si ni ukweli? Na wanaume pia, kuna mama mzembe sana. Aombi, usifikirie wakati mke wako anakaa tu na analisha watoto na aombi, ana tu hours ya kila siku ya kuomba. Unafikiria huduma itafika ikue kama hiyo unaona kwa TV? Never. She will bring you down. She will bring you down and bring you down and bring you down. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Let me conclude by saying breakups. Inaitwa spiritual breakups. Can we say it together? Spiritual breakups. Inaitwa spiritual breakups. So huyu mtu ambaye aliambiwa piga mshale chini alikuwa na kitu inaitwa spiritual breakups. Hakutimiza 6, hakujaza 5. Sema amen. Kuna vitu haujazi katika huduma yako, katika maisha yako, maombi yako haufiki mahali, utoaji yako haifiki mahali, uaminifu wako haifiki mahali. Iko na breakups, iko haijai kila mahali, haijai kwa maisha yako, na unatarajia Mungu akufanyie muujiza. Sikia leo my friends, God respond the way you act. God respond to your actions. Praise the Lord. There is nothing can attract something bigger than what you do. If you are giving, wewe ni mhubiri na hujajifundisha kutoa 1000 kwa kanisa yako, 2000 sadaka. Hii sanduku na haijawahi kuona 1000 yangu moja, na mimi natarajia watu wenye wanakuja. Hii sanduku itaambia watu usijaribu kuingiza 1000 hapa, tutatapika. Amen. Sanduku itaongea, sababu itapima wewe ni mkora, unatumia hii madhabahu na sanduku kukulia watu sadaka. Kama wale wahubiri wanahubiri kwa gari na mkebe, unafikiria ni wameokoka hiyo watu? Ni wakora. Kama anapenda kuhubiri ukweli, mbona anatanguliza bakuli kwa gari? Ati sasa Yesu akafanya hivi, nataka muombe, niwaombee haraka sana, muende safari njema, alafu sasa bakuli tembee, itembee kwa gari, itembee. Praise the Lord. Na anashuka. Amen. Ilinimaliza hata wakati mwingine alishuka, nakuta anagonga mandazi na chai na sigara. Anangojea gari ingine tena ijae. If I have sons, I have them. If I don't have, I don't have. But I want to believe that God grace. Somebody say amen. Amen. You pay your tithe faithfully. You do everything that you are mandated to do faithfully. You serve your God faithfully. Don't speak negative about anybody behind their backs. Don't castigate others. Don't gossip. Don't say negative about anybody. Praise the Lord. My daughter, Winnie, is it Winnie? God told me about you. God says, I will help you. I heard God. It is 2 weeks ago or 3 weeks ago. He says, Praise the Lord. I will help you. Kisira en barak kole atoreti. And I don't want to forget that because I was told to tell you, because it was a group of all of us, but today it was confirmed that tell Winnie, I will help her. I don't know, sijui kwa area gani, sijui kwa kitu gani, Mungu atakusaidia. Sema amen. Sikia, today is the day for restoration. Somebody say amen. Hallelujah. Jana tulikuwa tunasoma kwa hii kanisa, kulikuwa tunakumbuka tuliongea kuhusu Petero. Kumbe Petero aliombewa kabla hajaanguka. Na alianguka, kuanguka Petero ilikuwa ni ile ya uongo. Sababu alimwambia Yesu, nitasimama na wewe. Kufa, kupona, jela, tuko na wewe. Sema amen. Kidogo Yesu akamwambia, nakuambia leo kabla jogoo haijawika, utanikana mara ngapi? Akakana mara tatu. Alipokana mara tatu, praise the Lord. Ikafika wakati walienda mtoni kutega samaki, Yesu akaapia. Akaapia na akaleta samaki yake, si yao. Akatengeneza samaki. Na akawaita watoto, mmekula nini? Wakasema hatujakula kitu, hatukushika chochote. Akasema kujeni mkule hii samaki. Akawaamuru watege, wakashika nyingi, lakini alipea yake. Akapatia Petro, akamwambia iko namna gani? Akasema ni sweet. Akaambia unapenda hii samaki? Akasema sana. Akaambiwa penda watu wangu, yani chunga kondoo yangu. Amen. Akaulizwa tena mara ya pili, unanipenda kuliko hii samaki kweli? Akasema Bwana, hata wewe mwenyewe unajua roho ya watu. Lakini kumbe hajui Yesu alikuwa amejua hii mtu ni mkora. So listen to me today. Aliambiwa mara tatu, unanipenda? Akasema unajua ninakupenda. Akaambiwa chunga watu wangu. Na aliambiwa kwa ozo Petro, nimekuombea Petero ili imani yako imarike, ili wasaidie wenzako. Nataka niwaambie wanafunzi wote walianguka ya ukweli, ni Petero ndiye aliombewa peke yake arejeshe wao kwa Yesu. Sema amen. Na sasa akaambiwa, amen, I've restored you. It was the process of restoration. Wakati Yesu alisema ongea, alivaa zile maneno alisema simujui, simujui mara tatu. Lakini sasa ameambiwa hapa, sema mara tatu, unanipenda, ninakupenda, ninakupenda. Baada ya tatu, that was restoration. Praise the Lord. Is there a person here who want to be restored? Is there a person who want to be restored? Who want to get restored? Praise the Lord. Kuna mtu hapa anasikia akuwe restored, yani arejeshwe, aweze kukana. Yani kama unafikiria tu labda nimeongea bila kujua maneno negative kwa ajili ya hii huduma bila mimi kujua, I want to be restored. You can stand on your feet. Well, hawa tu ambaye nimetaja, you can stand on your feet. Amen. So that we pray together. Hallelujah. Baba, wanapotubu kwa mioyo zao, warejeshe, warejeshe, warejeshe. Sema, Bwana, kwa maneno ya kinywa changu nitafunguliwa, na kwa maneno yangu nitafungwa. Leo nimekumbuka baadhi ya maneno ambayo nimeongea, ambaye mengine sikujua madhara yake. Baba yangu, unisamehe siku ya leo. Matamshi yote ambayo ni ya upotofu, ya hukumu, ya aibu, ya kufunua uchi viongozi wangu, mtumishi wako, watumishi wako, nabii wako, unisamehe kwa jina la Yesu. E Mungu, unirejeshe, nirejeshe kwa kiwango ya baraka. Leo ninafika kiwango ya baraka, na sasa mimi natangaza nitatumika kuwarejesha, kuimarisha walio chini yangu na wengi ambaye nitakutana wao.
Nitatumika
Ushuhuda wangu, matendo yangu, tabia yangu itawarejesha na kuimarisha imani ya wengi Kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Father, I trust in you, Lord. And now I know, I know, I know, Lord, that this is genuine repentance that is coming from the bottom of their hearts for those who are really chosen to be saved. Father God Almighty, your servant, as your servant, I'm not praying and I'm not standing from perfection. I am fragile and frail like any other human being. But Father, I hold their blessings, I hold their destinies with the words of my mouth. And as per my word, I speak today in the name of Jesus. For those you earmarked, for those you have marked them, their hearts, and you are blessing them. I ask you now, bless them, Father. Bless them, Elohim. Bless them, Yahweh. Bless them, my Father. Bless them, O Lord. Shift their status. Change their lives. Holy Spirit, come mighty upon them. In the name of Jesus Christ, Holy Spirit, touch your servants, touch your children, touch their hearts, touch them now, Lord. In the name of Jesus Christ, let the power move around this house. Let them be anointed. Fresh fire, fresh anointing, fresh fire, fresh fire, fresh fire on your head, fresh fire on your head, fresh fire on your life, fresh anointing, fresh fire, fresh fire upon your head, fresh fire on you. Reke palara bobisi kabanore bekasanto. I release fresh fire, fresh anointing, fresh fire, fresh fire, fresh fire fall upon them. Let fire fall upon you. Fire, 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 anointing, fire and anointing, fire, anointing and fire. Fall upon them. Come upon them. The mighty name of Jesus. As I am sent, also I send you. As you go round, the blessings that is bestowed upon my head, the oil upon my head, may it flow to you, to the people below you, to all that is around you. Let them get blessings. Let them get healed. Let them get healed. Go with the grace of healing, the grace of healing, the grace of healing, the grace of healing, grace of healing. Take it, receive it, take it, take it, receive. Receive the grace of healing. Receive the grace of healing. Receive the grace of healing. Receive the anointing. Receive it in the name of Jesus. The mighty name of Jesus Christ. Le prebe la boli kinti lima lafro nimi kanta la baralebesh. La brako sepre le bebo la minta la brosaida. La marabo lo zikra la brosenta. Father, we thank you. Aya, ya, ya, la bebo bika la barala bebo limananda. La vrenia makantore le brozikre. Thank you, Jesus. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you so much.